Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Hujambo mpendwa mtazamaji unayetufuatilia HMG kupitia Instagram, Facebook, Twitter @HMG, vile vile WhatsApp na YouTube HMG kote. Karibu tuangazie vita kuu ya pili ya dunia. Vita kuu ya pili ya dunia ilikuwa ni vita iliyodumu kuanzia mnamo mwaka 1939 hadi 1945 kati ya Ujerumani, Italia, Japan na mataifa yaliyoshikamana nazo Romania, Hungaria na Bulgaria dhidi ya nchi nyingine za dunia zilizoitwa mataifa ya ushirikiano, kati yake hasa Uingereza, Uchina, Russia na Marekani. Vita kuu ya pili ya dunia jina limetokana na vita ya miaka 1914 mpaka 1918, takriban miaka minne iliyopita, iliona mapambano kati ya Ujerumani na wenzake dhidi ya nchi nyingi. Jina limetokana na vita mnamo mwaka 1914 hadi 1918, iliona mapambano kati ya Ujerumani na wenzake dhidi ya nchi nyingi. Vita mwaka 1914 mpaka 1918 iliitwa vita kuu ya dunia kwa sababu mapigano yalienea pande nyingi za dunia, tofauti na vita zilizotangulia. Kwa namna fulani, vita iliyoanza 1939 ilikuwa marudio ya vita iliyotangulia. Hivyo imekuwa kawaida kuzitaja vita hizi kama vita kuu ya kwanza na vita ya pili ya dunia. Vita ilianza huko Ulaya tarehe 1 Septemba 1939 kwa mashambulizi ya Wajerumani dhidi ya Poland. Wengine huhesabu mashambulio ya Japani dhidi ya Uchina tarehe 7 Julai 1937 kuwa mwanzo wa vita. Mwisho wake ulikuwa ni huko Ulaya tarehe 9 Mei 1945, halafu huko Asia tarehe 2 Septemba 1945. Vita katika Ulaya, mashambulizi ya Wajerumani dhidi ya Poland yalisababisha hali ya vita kati ya Wajerumani kwa upande mmoja na Ufaransa na Uingereza kwa upande mwingine waliokuwa na mkataba wa kulindana na Poland. Serikali za Australia, New Zealand, Nepal, Afrika ya Kusini na Kanada zilishikamana na Uingereza kwa kutangaza vita dhidi ya Ujerumani. Urusi iliyokuwa na mkataba wa siri na Ujerumani ilichukua nafasi ya kuteka sehemu kubwa ya Poland ya Mashariki. Mwezi wa Aprili 1940 Waingereza walianza kupeleka wanajeshi Norway wakiwa na shabaha ya kuzuia kupelekwa kwa madini ya chuma kutoka Sweden kwenda Ujerumani kupitia bandari za Norway. Wajerumani walichukua nafasi hii kuteka Denmark na Norway na kufukuza Waingereza. Mnamo Mei 1940 Wajerumani walishambulia Ufaransa pamoja na nchi za Uholanzi, Ubelgiji na Luxembourg. Vita hii ilikwisha haraka. Wajerumani walishinda na kupiga pia kikosi cha Uingereza huko Ufaransa. Baadaye walisita kushambulia Uingereza yenyewe. Mipango yao ilihitaji mbinu na kuvuka bahari. Wakajaribu kuvuruga nguvu ya kijeshi ya Uingereza kwa mashambulizi ya ndege, lakini hawakuwa na uwezo wa kutosha. Katika shambulizi dhidi ya Ufaransa, Waitalia walishiriki upande wa Ujerumani. Mwishoni mwa mnamo mwaka 1940 Waitalia walianza kuwashambulia Ugiriki na jeshi la Uingereza huko Misri na Malta. Lakini mahali pote ambapo Waitalia walishambulia walirudishwa nyuma hadi mpaka pale Mjerumani Adolf Hitler aliamua kuwasaidia Waitalia na kupeleka wanajeshi wa Ujerumani kwenda North Africa, yani Afrika ya Kaskazini pamoja na Ugiriki mnamo mwaka 1941. Hii ilisababisha pia Wajerumani kuteka Yugoslavia wakiwa njiani kwenda Ugiriki. Vita ya kidunia mwaka wa 1941 uliona vita kubadilika kutoka vita ya Kiulaya kuwa vita ya dunia. Wajerumani walishambulia Urusi wakifika hadi kando ya mji mkuu Moscow, lakini walishindwa kuiteka. Walikamata eneo lote la kusini mwa Urusi hadi milima ya Kaukazi na hata mto Volga. Wajapani walishambulia Marekani pamoja na makoloni ya Waingereza na Waholanzi huko Asia. Hitler alitangaza pia vita dhidi ya Marekani akitaka kuwasaidia Wajapani, ingawa Japani haikushambulia Urusi. Katika miaka iliyofuata nguvu ya Ujerumani na Japani ilipungua. Hasa uwezo wa kiuchumi wa Marekani ulizalisha mitambo na silaha kwa mkasi usiopatikana kwa Wajerumani na Wajapani. Ukali wa utetezi wa Warusi ulichosha nguvu za Wajerumani. Kuanzia mnamo mwaka 1943 mataifa ya ushirikiano yalianza kusogea mbele pande zote. Warusi walisukuma Wajerumani polepole warudi nyuma. Waamerika na Waingereza waliwapeleka wanajeshi Italia Kusini. Italia ilifanya mapinduzi, dikteta Muitaliano Mussolini aliondolewa madarakani na serikali mpya ilijiunga na mataifa ya ushirikiano. Mwaka 1944 askari wa mataifa ya ushirikiano waliingia Ufaransa wakielekea Ujerumani. Wakati huo huo, Warusi walisogea mbele zaidi wakikaribia mipaka ya Ujerumani. Huko barani Asia, Japan ilipoteza sehemu kubwa sana ya meli zake za kivita na jeshi la Marekani lilikaribia visiwa vya Japani tayari. Mwisho wa vita. Mwaka 1945 iliona mwisho wa vita. Mataifa mengi yaliyokuwa mbali kama Argentina, Peru, Mongolia Yalitangaza pia hali ya vita dhidi ya Ujerumani na Japani. Pia nchi zilizowahi kushikamana na Wajerumani waligeukia mataifa ya ushirikiano. Ujerumani yenyewe ilivamiwa kutoka magharibi na mashariki. Warusi walifika mji mkuu wa Berlin na Adolf Hitler alijiua tarehe 30 Aprili 1945. Wanajeshi wake walitia sahihi mkataba wa kusalimu amri tarehe 8 mpaka tarehe 9 Mei 1945. Huko Asia, Japani iliendelea kupigana na Waamerika walioweza kufikisha ndege zao zilizobeba mabomu hadi Japani yenyewe. Mnamo Agosti 1945, Waamerika walitumia silaha mbili za nyuklia walizokuwa nazo wakati ule na kuua watu wengi sana huko Hiroshima tarehe 6 Agosti na Nagasaki tarehe 9 Agosti 1945. Siku zile zile Warusi walianza kuwashambulia wanajeshi wa Japani huko Uchina. Haya yote yalisababisha serikali ya Japani kukubali wameshindwa, wakatia sahihi mkataba wa kusalimu amri tarehe 2 Septemba 1945. Waliokufa vitani. Kwa ujumla watu takribani milioni 60 mpaka milioni 66 walikufa kutokana na vita hii. Makadirio hutaja wanajeshi milioni 25 na raia milioni 35. Taifa lililopoteza watu wengi ni Urusi, walipokufa kati ya milioni 20 mpaka 28, idadi kubwa wakiwa raia. Takriban watu milioni 10 waliuawa na Jerumani au walikufa kutokana na kutendewa vibaya nje ya mapigano, kama vile milioni 6 za Wazayuni, wengine wa Polandi, Warusi, Wasinti, walemavu na kadhalika, wote walikufa. Umoja wa Mataifa. Tukio moja la vita kuu ya pili ni kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Uliundwa mnamo mwaka 1945 kama chombo cha kuzuia vita zijazo. Kutokana na historia hii, mataifa yenye nafasi za kudumu na kura yao ya veto katika Baraza la Usalama ndio mataifa washindi wa vita kuu ya pili: Marekani, Uchina, Ufaransa, Uingereza na Urusi. Kutokana na kura yao ya veto hawawezi kuondolewa bila kukubali wenyewe, hata kama siku hizi Ufaransa na Uingereza si tena nchi muhimu sana katika dunia, yaani hazina umuhimu tena. Hii ni HMG nikikuangazia vita kuu ya pili ya dunia.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.